Karibishe tu walio karibu yako, mwambie karibu kwenye ibada nzuri kabisa. Haleluya, haleluya! Mungu ni mwema. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada hii ya pili tena. Ameendelea kutulinda na kutupigania, ametupa uhai. Lakini pia nimshukuru baba mchungaji pamoja na baraza la wazee na kamati ya kanisa kuendelea kutupa nafasi kwa ajili ya kutoa ujumbe wa neno la Bwana. Lakini pia nisahau hata wewe ambaye uko kwenye ibada ya leo ni mtu wa thamani sana. Mungu akubariki sana. Amen. Ujumbe wetu wa leo unasema usinyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mtu karibu, mwambie usinyamaze kimya. Nilitamani nione watu wakizungumza hicho, usinyamaze kimya. Amen. Kwa wale wa asubuhi tulisoma neno kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 20 kuanzia mstari wa 29 hadi 34. Lakini sisi tutakwenda kitabu cha Luka Mtakatifu. Huyu daktari yeye alizungumza nini kwa habari ya kukaa kimya? Luka Mtakatifu sura ile ya 18. Tutasoma Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 35 hadi 42. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kisemacho usinyamaze kimya. Ni habari za mtu mmoja ambaye ametambulika kwa sifa aliyokuwa nayo. Huyu mtu alikuwa ni kipofu. Yesu kwenye habari hii ya Luka alikuwa anaelekea mji wa Yeriko. Wale wa asubuhi tulisoma wakati Yesu anatoka Yeriko, anatoka mji wa Yeriko, kulikuwa na kisa kama hiki. Sisi tunasikia ujumbe wa kwamba Yesu wakati anaingia Yeriko alikutana na kipofu ambaye alisema ya kwamba leo ndio wakati wangu wa mimi kupokea. Haleluya. Kipo kitu kimoja, yawezekana uko na tatizo lakini ukaona ni wapi nitapeleka tatizo langu usione, au ukatazama wanadamu ukaona kwa uzito wa tatizo langu wanadamu hawezi kunisaidia. Lakini liko tumaini jema katika ibada ya leo. Tunajifunza habari ya kipofu ambaye alikuwa hawezi kufanya chochote kama ambavyo tunajua vipofu, lakini aliweza kwenda barabarani na kando ya njia kwa ajili ya kuomba sadaka kama ambavyo Biblia imesema. Lakini kuna kitu nimejifunza.
Sema alisikia. Sema tu kwa sauti yako, alisikia. Alisikia habari za Yesu, ya kwamba yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeponya matatizo ya watu. Naye akasema, kwa sababu hiyo nimesikia, ninaamini Mungu ni mwaminifu, mimi leo na mimi lazima nione. Sasa kikatokea kitu gani? Wakati Yesu anaingia katika mji wa Yeriko, alikuwa na kundi kubwa limeambatana naye. Yeye kwa sababu yuko kando ya njia, akasikia kelele, watu wakizungumza wakati wanapita. Ikabidi aulize, jamani, kuna nini? Wale wa karibu yake wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita hapa. Bila shaka kipofu akasema, huu ndio wakati wangu. Haleluya. Hebu kwenye ibada ya leo nawe hebu sema tu kwa moyo, leo ndio wakati wangu. Sema tu, kili kwa imani. Kuna jambo Mungu atakwenda kutenda kwenye maisha yako. Kipofu akasema leo ndio wakati wangu. Kitu kilichofanyika, walivyomwambia kuwa Yesu anapita, alichukua hatua ya kupaza sauti yake. Haleluya. Alipaza sauti. Ndio maana nikasema kuna watu leo wana matatizo, wamekumbatia kwenye mioyo yao, wamekumbatia kwenye vichwa vyao, wamekosa kwa kupeleka, hawana msaada, hawana cha kusema. Lakini baada ya kuona huyu kipofu, sasa nimeshasikia ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, nahitaji leo na mimi nione. Yule kipofu alipaza sauti yake akasema, unirehemu mwana wa Daudi. Alisema kwa sauti kubwa. Lakini wakati akiendelea kusema, jambo la ajabu kabisa, wale watu wa karibu wakaanza kumkaripia na kuanza kumnyamazisha ya kwamba acha kupiga kelele, mheshimiwa apite. Bwana asifiwe. Nikajifunza kitu ya kwamba unapokuwa na tatizo, changamoto pia zinaweza kuambatana pamoja nawe. Yaani usije ukawa na tatizo ukaona hili tatizo ndio hili tu. Zipo changamoto zinaweza kuambatana na tatizo ulilo nalo. Vipo vikwazo vitainuka kwenye changamoto ulio nayo, kiasi kwamba utaona mimi ni mtu wa namna gani, mbona nimesahaulika. Ndicho kilichomkuta huyu kipofu wakati ana tatizo la kutokuona, lakini amesikia ya kwamba yupo Yesu anayeokoa. Leo anapita hapa hapa nilipo, namuita ili anisaidie, lakini watu wananiambia nyamaza kimya. Changamoto ulionayo isiwe kikwazo cha kukuzuia kufikia kwenye kusudi lako. Haleluya. Kipofu yule, maandiko yanasema hakunyamaza kimya, alizidi kupaza sauti. Bwana asifiwe. Alizidi kupaza sauti kwa nguvu. Kitu kilichotokea, Yesu akasikia sauti, akasimama. Baada ya kusimama, mkutano wote ukasimama, kwa sababu ndio anayeongoza msafara. Akasema, hembu niitieni hapa, mleteeni hapa. Alivyoletwa mbele ya Yesu, ikabidi aulize, unataka nini? Akajibu, Bwana, nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ulilonalo, Bwana yuko tayari kusikia. Sema kwa Bwana naye atakujibu. Nenda moja kwa moja, Mungu yuko tayari. Ukimya wako ndiyo maangamizi yako. Kukaa kimya sio sababu au sio jawabu la kutibu tatizo ulilonalo, bali ukisema Mungu yupo anasikia. Na ndio maana nikajiuliza kawaida, kwa nini Mungu alitupa mdomo? Kwa ajili ya kufanyaje? Kuzungumza, si ndio? Kwa ajili ya kusema. Maandiko mengi yanazungumza Yana sehemu nyingine nasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Tunapelekaje hoja zetu kwa Bwana? Ni lazima nifanyaje? Niseme. Maana yake niombe, si ndio? Bila ya kuzungumza, bila ya kuto kunyamaza, ndiko kuna majibu. Lakini wako wengi tumejifunza kwenye Biblia waliweza kuto kukaa kimya na hatimaye tukaona majibu. Bwana asifiwe. Mfano, tunakumbuka habari za Esther. Wakati kimeinuka kikwazo, mjomba wake Mordekai anamwambia Esther, wewe kwa sababu uko nyumba ya mfalme, wewe ukinyamaza kimya, amini ya kwamba na wewe hutokaa salama. Lakini tuliona baadaye Esther akafanya kinyume na utaratibu. Kwa kumbe kuto kunyamaza kuna jawabu kwenye maisha yako. Lakini si huyo tu, tunakumbuka habari za Dorcas. Wakati alitenda mema kwa mambo mengi, ilifika wakati akafa. Alivyofariki, maandiko yanasema jamii ile ikamlilia. Watu walilia sana kwa ajili ya Dorcas. Kumbe walivyokuwa wanalia hawakukaa kimya, hawakunyamaza, bali walipaza sauti kwa nani? Kwa Bwana. Hatimaye Petro alikuwa kijiji cha jirani, akaja pale akaona hiki ni nini kinashuhudiwa hapa. Muujiza ulitokea, Dorcas alikuwa mzima. Lakini pia hata habari za Petro. Petro kipindi kile aliwekwa gerezani, lakini maandiko yanasema kanisa halikukaa kimya, liliomba, hatimaye Mungu akasikia. Na nini kilichotokea? Mungu alituma malaika, alikwenda kule gerezani. Wakati wa usiku Petro akatoka. Kumbe unapokaa kimya na siri ulio nayo sio jawabu la matokeo yako. Nikwambie mtu wa Mungu, sema Mungu akusikie. Usinyamaze kimya. Mungu yuko tayari kukusikia. Bwana asifiwe. Zaburi tuliyoisoma inasema, nitayainua macho yangu nitazame nini? Milima. Msaada wangu utatoka wapi? Jibu ni kwamba msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ukikaa kimya, nani atakusemea? Angalia leo kuna jambo unahitaji, ukikaa kimya nani atalijua? Usinyamaze kimya, mtu wa Mungu. Kipofu huyu baada ya kunyamazishwa na watu walio karibu pale, akasema leo ni zamu yangu, sina wakati wa kupoteza, leo nitapaza sauti yangu, naye Yesu niliyesikia ya kwamba ameponya wengine, leo ni zamu yangu. Na hatimaye Bwana alimtendea. Wale wale waliomkatalia mwishoni pale walishangilia utukufu wa Mungu baada ya yeye kuwa mzima, na maandiko yanasema akamfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ulilo nalo isiwe kikwazo cha kukaa kimya. Wako watu wengi leo wananyamaza kimya kwa vitu wanafanya viwe siri, wakitambua ya kwamba linaweza likamfikisha sehemu au hakuna pa kupeleka. Lakini nikwambie, Mungu wetu ni mwaminifu, anajua mawazo yetu. Anasema hata njia zenu ni tofauti na njia zangu, mawazo yenu tofauti na mawazo yangu. Mungu anatusikia, usinyamaze kimya. Kuna kitu kimoja nimekipenda kwa huyu kipofu, kama vile mimi na wewe tulivyo au ambavyo tunakuwa. Mhubiri 3 anasema kila jambo na wakati wake, si ndio? Huu ulikuwa wakati wa yule kipofu. Kumbuka Yesu anapita, anakwenda Yeriko, akasema mimi nimesikia, lakini tu sikusikia. Ukisoma Warumi 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Kristo. Kumbe baada ya yule kipofu kusikia habari za Yesu, ya kwamba huyu anaponya, huyu anaokoa, Leo ni zamu yangu. Inawezekana alikwenda kwa matabibu wa aina mbalimbali, lakini upofu wake ulibaki pale pale. Inawezekana hata wewe liko jambo linakusumbua muda mrefu, au yuko ndugu yako unamfahamu ana tatizo la muda mrefu, lakini mmenyamaza kimya. Ukimya sio jawabu. Tumeona mifano hii, watu walisema na hatimaye tukaona Mungu akitenda. Hata wewe leo, mimi ninaamini kwa imani kama ambayo alijenga yule kipofu, ukijenga ile imani kwa sababu umesikia neno la Mungu na neno limekaa ndani yako na imani imejengeka, na amini tatizo lilonalo, Mungu anakwenda kufanya jambo. Haleluya! Lakini ukichukulia mazoea ukanyamaza kimya, hatimaye tatizo lako litaendelea kukua. Haleluya! Sisi hospitali tunaamini tatizo haliwezi kuanza kwa ukubwa, linaanza taratibu kidogo kidogo. Kama lijashughulikiwa linazidi kukua taratibu taratibu. Sasa ubaya wa wanadamu leo, anapata changamoto ananyamaza kimya, anasema hii itakuwaje? Lakini angalizo, angalia unakosema, unasema wapi? Sio tu unazungumza, unazungumza wapi? Yuko dada mmoja mfano kazini kule, ni nesi kabisa, alipatwa na kidonda sehemu zile nyeti, akaona ni aibu kusema, kama ambavyo wengine inawezekana ikawa ni aibu, akanyamaza kimya. Lakini cha ajabu, akaenda kuomba ushauri kwa rafiki yake. Rafiki yake yule, kilichofanyika akamwambia yuko mtaalamu wa hayo mambo, akampeleka huko kwa mtaalamu. Yule mtaalamu akamwambia, aha, dawa ya hii kitu ni moto. Yes. Sasa kuna vile vitanda vya zamani vya kamba vile. Yes. Kwa hiyo moto unawekwa chini, unalala pale, moto ule ukupige. Nikajiuliza, maandiko kweli hayadanganyi anaposema kuwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ni nesi amepata upele na sehemu za siri, akaenda kuomba ushauri, kapelekwa kwa mganga. Mganga akamwambia dawa tuchemshe, ulale, moto ule ndio dawa. Kilichofanyika, akachomwa kweli pale. Baada ya siku kadhaa akaanza kuoza. Hapo sasa ufahamu ukaanza kuja, itakuwaje? Kumbuka alikaa kimya. Ikafikia wakati akasema kwa mtu mwingine, akamwambia kwa hali hiyo nenda hospitali. Kufika hospitali wakamwambia hii kesi ni ya Ocean Road. Ukishaambiwa hii kesi ni ya Ocean Road ujue ni mambo ya kansa hayo tayari. Bwana asifiwe. Kufika kule wakamwambia ulikuwa wapi siku zote? Kumbe tayari alishaanza kutafunwa. Ukija kugundua ni nini, mtu alinyamaza kimya na tatizo lake, lakini sio tu hivyo, akaenda akasema sehemu ambayo si sahihi. Bwana asifiwe. Tuwe waangalifu, Mungu atusaidie. Maarifa tunayoyapata yatusaidie kupeleka au kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Kipofu nilimpenda sana, alisikia tu kama vile mimi na wewe tunavyosikia. Inawezekana ukachukulia kawaida, lakini ninaamini wako watu wana vitu wamevibeba mioyoni mwao, wamebeba kwenye akili zao, wanashindwa ni wapi watakwenda kusema. Lakini liko jibu. Mungu wetu anayetupa pumzi bure, anayetuachilia tunazungumza, tunatembea na tuepusha na mabalaa, yuko tayari tumtwike mizigo ulionayo ili atusaidie. Haleluya. Kipofu alichukua wasaa, alichukua hatua ya kusema leo mimi sioni, lakini alipaza sauti. Lakini Yesu hatimaye mkutano ulisimama, akamsikiliza.
Na hatimaye tatizo lake lilikuisha. Usiangalie watu, mtu wa Mungu, usiangalie majirani, usiangalie wengine, mwangalie Yesu, yuko mbele yako kwa ajili ya kukuponya tatizo lako. Inawezekana kuna watu wanasema madhabahu fulani haijibu, madhabahu fulani haina majibu. Wacha nikwambie jambo moja. Chukua mfano huu. Kijijini kwetu au pale ambapo ninaishi, kuna siku umeme unaweza ukakatika, si ndio? Ukikatika unakatika katika nyumba zote, lakini ukirudi pia unarudi kwa ajili ya nyumba zote. Sasa ajabu inaweza ikatokea, umeme umerudi, lakini kwako wewe hauwaki. Tatizo sio umeme wala tatizo sio TANESCO. Tatizo ni connection yako wewe mwenyewe. Haleluya. Wakati unasema madhabahu hii haijibu, kumbe connection yako ndio tatizo, wewe unajizuilia kupokea kwa jina la Yesu. Sio kama unanielewa. Mungu yupo. Kipofu hakusubiri kwenda hekaluni wala hakusubiri kwenda sehemu fulani. Wakati wako ukifika, Bwana anafanya. Iwe barabarani, iwe ni wapi, Bwana anatenda kwa jina la Yesu. Naomba tusimame kwa neema ya Mungu. Wewe kama una tatizo, naomba tusogee mbele na nialike tu wote, si tu aliye na tatizo. Mimi naamini kama wewe huna jambo, naamini hata wapo ndugu zako wana jambo. Mimi naamini madhabahu ina majibu. Tusogee mbele hapa. Baba mchungaji upo, watumishi wapo, twende tukamuite Bwana kama vile kipofu alivyofanya, na hatimaye Yesu akasimama na Bwana alikwenda kuwaonekania. Ninaomba tusogee tu mbele kwa imani. Umesikia neno kwa imani, naamini Mungu anatenda na Mungu anakwenda kuonekana katika jambo hilo. Iwe ni wewe au iwe ni ndugu yako, unaweza ukamtaja, e Bwana, liko tatizo ninalifahamu kwa ndugu yangu, liko jambo ninalifahamu kwa rafiki yangu, liko jambo kwenye familia yangu. Mungu aliyefanya kwa yule kipofu, Mungu anaweza kutenda hata sasa. Ninaamini Bwana hashindwi na wala hachelewi. Anasema mkono wake si mfupi.
Oh, hallelujah. Yes, God.
Mungu anaweza kutenda kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord. Glory to you, Lord.
Imani yako, imani ni kuwa na hakika, na naamini Mungu ni mwaminifu.
King of Kings, Jesus. Amen. Yes.
Tunakwenda kupokea, iwe ni kazi, iwe biashara, iwe safari, iwe jambo lolote.
Yes. Yes. Yes, Jesus. Yes.
Ukiamini Mungu, tunapokwenda kupaza sauti, Mungu anakwenda kufanya jambo.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Basi wimbo kuabudu kwa kifupi, wakati tunaelekea kwenye maombi hayo, Baba atatuongoza.
Sema nao, sema nami, sema na moyo wangu.
Moyo wangu sema na, sema nao, sema na moyo wangu, sema, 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 sema na moyo wangu, sema, sema na, sema na, Baba, sema na moyo tena, sema, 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 sema na moyo wangu, sema, sema, sema,
Sema, sema.
Oh, wakati Baba anaomba usinyamaze kimya, mwambie Bwana.
Yes, Jesus. Sema naye Baba yetu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Kwake kuna kisima,
Hey.
kwake kuna maji yanayotoka kwake kutakasa kila jambo lilo nalo.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kwenye mbavu zake Bwana
Yeah.
Yes.
Kunatoka chemchemi zenye nguvu na mamlaka.
Mm. Yes.
Kwake Yesu kunatoka moto wa kuchoma kila lolote lililo kinyume na wewe mwenyewe na nafsi yako mwenyewe na moyo wako mwenyewe na nyumba yako na watoto wako, katika jina hilo la Yesu linalotenda maajabu.
Mm. Yes. Yes. Mm. Ndio. Yes. Mm. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Baba yuko tayari kumrehemu mtu kutoka kwenye madhabahu zake.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Yuko tayari kusema jambo kwa mtu aliyeko hapa.
Yes. Mm. Yes.
Kwenye moyo wako kuna kitu, kwenye moyo wa mtu kuna kitu, kwenye roho ya mtu hapa kuna kitu.
Mm. Yes. Ndio.
Kiseme mbele za Baba.
Yes.
Wewe usinyamaze Bwana, usinyamaze Baba yetu, na wewe usinyamaze.
Mm. Yes. Yes.
Useme neno lako la upendo kwa ajili ya watu wako, la kurehemu watu wako, la rehema zako katika jina la Yesu.
Yes. Mm. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunakuja kwako sasa Bwana.
Yes.
Hebu Baba katuone, fungua mikono yako, katuguse sasa katika jina la Yesu.
Mm. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, umati wako uko hapa kwenye madhabahu zako Kristo Bwana, tumekuja kwako Mungu wetu aliye hai, tuko kwenye hekalu lako, tuko kwenye madhabahu zako katika jina la Yesu.
Mm. Yes. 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 Mm. Kwa jina la Yesu.
Sema na mtu mmoja ambaye yuko tayari kusema na wewe katika jina la Yesu, mwamba wa miamba, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Pale Yeriko tumeona Bwana muujiza ulitendeka katika jina la Yesu.
Mm. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wale walikuita wawili, na leo Bwana kuna watu wanakuitia sasa, wanaliitia jina lako, kaseme nao, kazungumze nao Baba Mungu wetu aliye hai, kila kinywa kilicho safi chenye haki mbele zako uende kukutana nao katika jina la Yesu.
Mm. Ndio. Yes. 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 Mm. Ndio. Mm. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mungu wetu aliye hai, ndio maana ulichagua mahali hapa ili Baba Mungu wetu aliye hai, kila atakayepiga goti lake Mungu akakusihi kwa ajili ya ugonjwa wake, upone Bwana, hata leo upone Bwana.
Kwa jina la Yesu. Mm. Yes. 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 Mm. Yes. Yes.
Baba Mungu aliye hai, hatunyamazi Baba, tunasema na wewe, fungua malango yako katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mmoja aliyeko hapa hayuko hapa Bwana kwa ajili ya kupiga goti, kwa ajili ya watoto wake ili wapate afya katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa uzima, watoto wako tuko imani mwako, tumesikia neno lako e Bwana mchana wa leo, tuko tayari e Bwana.
Sema nao Bwana katika jina la Yesu.
Umesema ya kwamba e Mungu tusinyamaze kimya.
Mungu wetu aliye hai, unatenda na kufanya, unatenda na kuinua katika jina la Yesu.
Watoto wako mchana huu wa leo wanasema yale yanayowasibu mioyoni mwao, kama ambavyo Bwana ulitenda wakati wa yule kipofu, wakati Yesu anaingia Yeriko.
Mungu wetu aliye hai, watoto wako hapa wanahitaji kufunguka, kafungue Bwana nafsi zao katika jina la Yesu, ambaye Bwana Yesu unatenda na kufanya.
Nasi mchana huu wa leo kupitia neno lako kwa imani e Bwana, kama aliyochukua yule kipofu, nasi Bwana tunaamini unakwenda kutenda katika jina la Yesu.
Baba, madhabahu zako na Baba ukafanye katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, oh Yesu aliye hai, shuka kwa ajili yao, shuka kwa ajili ya watoto wao, shuka kwa ajili yao, shuka kwa ajili ya wanaume, shuka kwa ajili ya watoto, shuka kwa ajili ya wanaume katika jina la Yesu, shuka kwa ajili ya wanawake katika jina la Yesu.
Tunapokea kwa jina la Yesu matatizo ulionayo, matatizo tunayokutana nayo yakashindwa kwa jina la Yesu, bali nguvu zako na uweza wako ukashuka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. E Bwana Mungu mwenye nguvu, imani zetu zinakuangalia wewe, uweza wako ukashuka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Mungu wetu aliye hai, tenda Bwana, tenda muujiza wako, tenda maajabu yako katika jina la Yesu.
Tazama e Bwana, tazama mioyo yetu, tazama mateso ambayo watoto wako tunapitia.
Mungu wetu aliye hai, oh Yesu Bwana, uliye Mungu wetu, uliye mfalme wetu, katika jina la Yesu.
E Bwana utusaidie kama ambavyo Bwana ulimsaidia yule kipofu, alisema ya kwamba leo ndio wakati wangu, nami sitonyamaza kimya.
Oh, mbingu ziseme jambo jipya katika jina la Yesu. Rehema zako zilitumika pale Yeriko katika jina la Yesu, na Baba, rehema zako zitumike hapa Kinondoni katika jina la Yesu.
Watoto wako wanazungumza Bwana, naomba usiwapite. Yawezekana kwenye afya zao, e Bwana usiwapite.
Mungu wetu aliye hai, oh Baba tenda yako katika jina la Yesu.
Yawezekana kwenye biashara zao, e Bwana usiwapite. Yawezekana kwenye masomo yao, yawezekana Bwana kwenye kazi zao, e Bwana usiwapite kwa jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Baba Yesu, tenda maajabu yako wema wako,
Iwe kwenye uzao, iwe kwenye kazi, iwe kwenye maisha, kwa jina la Yesu. Nguvu zako Bwana, uweza wako Bwana, nguvu zako Bwana vikashuka kwa ajili yao kwa jina la Yesu.
Baba kamwangalie, Baba kamuone katika jina la Yesu.
Ninaamini Mungu ni mwaminifu, uliyetenda kwa wale vipofu, e Bwana, na ukatende kwa ajili yetu.
Nyumba yake Bwana katika jina la Yesu. Tatizo lake linalichukua hapa katika jina la Yesu.
Bwana usitupite. Ninaamini Mungu ni mwaminifu sana. E Bwana usitupite.
Tembea naye Bwana katika jina la Yesu.
Matatizo yote ambayo watoto wako tunakutana nayo, e Bwana tunakuachia wewe.
Asante Mungu wetu, asante Mfalme Baba, kufanya neema yako Bwana katika jina la Yesu.
Umesema leteni hoja zenu zenye nguvu, nasi Bwana tunakuletea mbele zako madhabahu hii, e Bwana, ikalete majibu kwa watu wako katika jina la Yesu.
Aliye hai, katika jina la Yesu.
Iwe vikwazo, iwe yaliyokataliwa, iwe tuliokatishwa E
Mungu wetu aliye hai, sema neema yako Bwana na Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa
Bwana, kama yule
Bwana,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kipofu alikatishwa tamaa, lakini Bwana ulimsaidia, alipaza sauti na hatimaye Mungu ulitenda kwa ajili yake.
Toka sasa, toka ndani yake, toka ndani ya mwili wake, toka ndani ya damu na nyama, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka ndani mwake,
Kwa jina la Yesu, ninaamini
Mungu Baba
toka ndani ya viungo.
Mungu ni
katende
Una mamlaka tena,
mwaminifu.
katika jina la Yesu,
una
Usitupite unapokwenda kuzuru wengine,
katika jina la Yesu. Baba ukafanye tendo jipya
wenye mamlaka.
nasi Bwana
Bwana kwa ajili ya
Jehova Rafa,
usitupite katika
mtumishi wako
shuka sasa,
jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
gusa ndani yao, gusa
Nguvu zako na
Mungu wetu aliye hai,
ndani yao,
uweza wako
sema
gusa ndani yao,
uambatane pamoja
neema yako
gusa ndani yao,
nasi.
katika jina la Yesu.
gusa
Neno lako
Pokea
ndani yao,
linasema, nao waliweka mikono juu
pokea
gusa ndani yao,
yao nao wakapata
katika jina la Yesu.
kwa jina la
kupona.
Pokea kutoka kwa
Yesu,
Katika jina la Yesu wapokee uponyaji kwa
Baba, pokea kutoka kwa Baba, pokea
jina la Yesu,
jina la Yesu.
kutoka pamoja na wewe katika
jina la Yesu, toka
Nguvu zako na
jina la Yesu.
sasa, toka,
uweza wako unashuka kwa
Pokea uwezo, pokea
toka,
ajili yetu.
mamlaka, pokea
toka, toka,
Asante Bwana,
uponyaji, pokea
toka kwa jina la Yesu, Baba,
maana wewe ni mwaminifu.
uponyaji kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, toka ndani
Ninaamini Roho
Pokea lile
yake,
Mtakatifu, wewe
unalolisema
toka ndani ya damu na
ni mwema,
katika jina la Yesu,
nyama, kwa jina la
utakwenda
katika jina la Yesu.
Yesu.
kutusaidia.
Pokea kile
Moto ulao, moto wenye mamlaka,
Unalituma neno lako e
unachokihitaji katika
moto wenye nguvu
Bwana,
jina la Yesu.
sasa
Uwezo na nguvu mamlaka
umesema na umeahidi
unashuka sasa, kwa jina la
viwe pamoja
ya kwamba
Yesu.
nao katika jina la
unalituma neno
Achilia ndani
Yesu.
lako
yake, achilia ndani
Sante Baba yetu,
ili upate kulitimiliza.
yake, achilia ndani yake,
sante Mungu Baba, Mungu wa
E Bwana,
achilia
rehema, Mungu wa utukufu,
tunakushukuru, tunasema asante.
ndani yake,
nguvu zako tende
Neema
achilia ndani
kazi
yako Bwana
yake, achilia ndani yake,
sasa na mapenzi yako
itutoshe,
achilia
katika jina la
ukuu
ndani yake, kwa
Yesu.
wako Bwana ututoshe.
Tende Bwana kila lolote
jina la Yesu,
Tunatarajia kupokea kutoka
analihitaji kwa uwezo wako na
kwa jina la Yesu.
kwako katika
utukufu wako
Pokea
jina la
katika jina la Yesu.
uponyaji, pokea uponyaji,
Yesu.
Sante Baba yetu na Mungu wetu.
Tunakushukuru Mungu.
uponyaji,
Baba, nenda
Asante
pokea uponyaji,
kuleta uponyaji,
Jehova, maana ni mwaminifu.
pokea uponyaji sasa,
nenda kuleta neema,
Sifa na
pokea
nenda kuleta
utukufu
uponyaji, pokea ndani yake,
baraka za watoto wako Bwana
tunakuachia wewe Bwana.
pokea ndani uponyaji
Neema
katika jina la Yesu.
wako,
yako Bwana iwe pamoja nasi
Pokea nguvu za uweza wa Mungu,
pokea
katika
pokea
uponyaji kwa jina la
jina la Yesu.
utukufu wa Mungu na mamlaka yake
Yesu,
Asante Yesu,
katika jina la Yesu. Baba, nenda kutenda
kwa jina la Yesu. Tenda Jehova,
hatujanyamaza kimya
utukufu wako, uweza wako,
tenda katikati yao, tenda,
vile ambavyo tumekuja, ninaamini
mamlaka yako Baba. Baba mrehemu,
tenda ndani ya viungo
Bwana
Baba
vyao, tenda
tunarudi
msaidie kwa kila kitu
ndani ya viungo
tofauti.
anachokihitaji
vyao, tenda ndani ya miili
Tumesikia neno
katika jina la
yao, kwa
lako,
Yesu. Moyo wake
jina la Yesu, jina la
tumepokea.
Bwana, wewe
Basi
Yesu.
Mungu wetu
Bwana,
Akawe mzima, akawe
aliye hai, Baba, kilicho kwenye moyo
tunaitika jina lako,
mzima, akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima.
alichokisema kwako Baba, msaidie, mwinue Mungu wetu aliye hai, sema na mtoto wako katika jina la
Fungua Jehova, fungua Baba uliye hai,
jina la Yesu.
Yesu. Asante Baba yetu na Mungu wetu, rehema zako ni kuu na msaada wako Bwana uonekane kwa ajili yake na maisha yake na kila anachokifanya kikafanikiwe katika jina la Yesu.
fungua ndani hao, fungua ndani hao, fungua ndani hao, fungua ndani hao, fungua ndani ya miili yao, hao, fungua ndani ya damu na nyama, kwa jina la Yesu,
Tenda Bwana,
Mungu wetu aliye hai,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
hata walio wagonjwa, e
tenda Bwana, tenda
Yesu, kwa jina la Yesu,
Bwana, naomba
Bwana kwa ajili
kwa jina la
ukawaponye,
yake Baba yetu na Mungu
Yesu. Achilia sasa,
watendee Jehova
wetu, saidie kwa hiyo haja
achilia sasa, achilia
jina la Yesu.
ya moyo wake katika
sasa,
Asante
jina la
achilia sasa,
Yesu,
Yesu. Achilia nguvu
achilia sasa,
tukushukuru.
zako, achilia uweza wako katika jina la Yesu.
achilia ndani yao, achilia ndani yao, achilia ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwamba wa miamba, mfalme wa falme, tenda Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba wako huru, Baba, Baba, katika jina la Yesu, gusa ndani ya mwili wake, gusa ndani ya viungo vyake, gusa kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu, unajua yote, unaelewa yote, unatambua yote katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, Baba waone, kawasaidie Bwana, kila mmoja kwa shida yake, kila mmoja kwa tatizo lake katika jina la Yesu.
Tenda Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mguse sasa, kwa jina la Yesu.
Mungu Baba na Mungu uliye mwenyezi, kutana na mtumishi wako Mungu wetu aliye hai. Najua nyumba yako, najua maisha yako, najua haja yake, kutana nayo Bwana katika jina la Yesu.
Una mamlaka tena, una uwezo tena, gusa sasa, gusa ndani yake, gusa ndani yake, gusa ndani ya viungo vyake.
Asante Baba yetu na Mungu wetu, asante Mfalme Mungu wetu aliye hai, katende muujiza yako katika jina la Yesu.
Baba mguse, Baba fungua pingu zilizofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anapaza sauti yako Baba Mungu, paza sauti yako, kalete baraka kwao katika jina la Yesu.
Baba mtendee, Jehova mtendee, Yesu Kristo mtendee.
Tenda muujiza wako, tenda maajabu yako katika jina la Yesu.
Baba tenda kati yao, tenda Baba ndani yake, fungua njia zake, fungua njia sasa, fungua njia sasa, fungua njia, fungua njia, fungua njia katikati yake, kwa jina la Yesu.
Tenda jambo jipya kwa ajili yake Bwana. Mtangulia leo, wezeshe Bwana katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, asante Baba yetu na Mungu wetu, wende kufanya jambo jipya katika maisha yako, naye liomba Bwana kapate kufanikiwa kwa lolote lile Bwana.
Baba mtendee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani ya mwili wake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu.
Oh, paza sauti yako Bwana kwa
Asante Yesu.
Yesu, achilia sasa, achilia achilia sasa, achilia sasa.
ajili yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako katika jina la Yesu.
Watendee Jehova, watendee watoto wako, watendee mfalme wa amani, watendee kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tembea naye Bwana, tembea naye Bwana katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, asante Baba yetu, asante Mungu wetu unayetenda na kufanya kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu aliye hai, sema na yeye Bwana, usaidie Bwana katika jina la Yesu.
Sema asante Baba yetu, asante Mungu uliye hai kwa ajili ya mchana wa leo.
Simama na mtumishi wako, neema yako Bwana katende kazi ndani
Baba, asante,
Baba yetu na Mungu wetu, sante kwa ajili ya mama Baba Mungu wetu aliye hai, Mama Linzi, Mungu nafahamu Baba, kamtetee Baba, kamsaidie, kamwezeshe Mungu wetu aliye hai, kila alifanyalo lipate kufanikiwa katika jina la Yesu.
Na nguvu na mamlaka yako Baba mfalme wa amani, dhihirisho katika jina la Yesu aliye hai. Sante Sante Baba Mungu wetu, sante Mungu kwa mguso wako, sante Mungu kwa mguso wako, sante Mungu kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, tumesema sante Baba, maana wewe ni Mungu mfalme.
Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye mamlaka, unaweza Bwana kufanya jambo jipya kwa ajili ya mtu huyu. Tenda muujiza wako, oh Yesu Kristo Bwana.
Tuko hapa Baba tukiwa na haja na wewe Mungu.
Namuona dada yetu mpendwa, oh Yesu Kristo, amchukue Bwana na watoto wake na nyumba yake Bwana, kila lililoko kwenye moyo Baba Mungu wetu aliye hai, ukakutane nalo, useme na yeye katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka na nguvu na uwezo, katika jina la Yesu Kristo tunaamini Baba, tukiguswa na wewe tutakuwa salama, tutakuwa salama katika jina la Yesu Kristo.
Angalia huyo binti katika jina la Yesu, kutana naye Mungu wetu aliye hai, linzi ukambariki Bwana.
Sante Mungu uliye hai, sante mfalme wa amani, sante Baba yetu, sante Mungu mwenye nguvu.
Mungu wetu aliye Bwana, neema yako ikamfunike, damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yake katika jina la Yesu.
Baba tumekukimbilia wewe, Baba tumekukimbilia wewe, Baba tumesimama mbele zako Mungu mwenye nguvu, tenda kazi yako Baba juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Baba nakuinua, Baba nakutukuza, Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa uweza, uinuliwe Mungu wetu aliye hai, utukuzwe Mungu wetu aliye Bwana katika jina la Yesu.
Sante Mungu mwenye nguvu, lihimidiwe jina lako, tende Mungu wa milele.
Mungu wetu aliye hai, tembea pamoja na mtumishi wako katika jina la Yesu. Gusa Bwana kila mara nalo haja ya moyo wake, hoja yenye nguvu inakuja kwako Bwana.
Sante Baba, sante mfalme wa amani, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu, tunasema sante Baba.
Rehema zako ni kuu na neema zako Bwana ziambatane pamoja na yeye.
Ee Mungu, tufanyie mabadiliko, tufanyie mabadiliko, tufanyie mabadiliko tena juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu Baba, juu ya maisha yetu Baba, katika jina la Yesu uliye hai.
Kaseme neno, kamtamkie neno, kamtamkie jambo lililoko Bwana kwenye moyo wake, liondoke katika jina la Yesu, lije la kwako Yesu. Mungu wetu aliye Bwana, Mungu wetu aliye mfalme, sante Baba yetu, sante Mungu wetu, sante mfalme Bwana.
Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Baba mfalme, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo tunasema kwa ajili ya majira ya mchana huu ambapo Mungu wa milele mtoto wako amesimama katika madhabahu hii, tunaamini sawasawa kila haja ya kila moja.
Baba una uwezo, Baba una mamlaka katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, Baba Mungu wetu aliye mfalme, sema na mtumishi wako Baba Mungu wetu aliye hai, kutana nayo Bwana. Oh Mungu wetu aliye mfalme, changamoto ni nyingi Baba Mungu wetu aliye hai, zimalize katika jina la Yesu. Moyo wake Mungu unabubujikwa Bwana na neno ambalo analitaka kutoka kwako Mungu wetu aliye hai.
Mungu umekwenda kuona, Mungu umekwenda kutenda, Mungu umekwenda kujidhihirisha kwa kila moja moja katika jina la Yesu.
Oh Yesu Kristo uliye Bwana, asante kwa ajili yake na familia yake, kamtetee Mungu, kamsaidie Kristo. Asante Mungu wetu aliye Bwana, mfalme wa falme, Mungu wetu aliye hai, unatenda na kufanya, unainua na kubariki katika jina la Yesu.
Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu ambaye unayejua haja za mioyo yetu katika jina la Yesu.
Hakuna asiye na jambo kwenye moyo wake Bwana, kwenye ibada ya leo Baba Mungu umekutana na watu wako Baba Mungu, rehema zako ni njema kwa walio wema katika jina la Yesu.
Tutendee Baba, tutendee Mungu, tutendee Baba, tutendee Baba, maana tumekukimbilia wewe, maana mbele za Baba katika sante kwa sababu wewe ni mwema Baba mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu.
Utukufu Baba ni wako na nguvu zote ni zako katika jina la Yesu. Baba uliye Bwana wa mabwana, Baba uliye mfalme wa falme, Baba Mungu wetu aliye hai, kutana na mtumishi wako Baba, kila jambo analolihitaji kwenye moyo wake, kwenye maisha yake, kwa nyumba yake, katika jina la Yesu limalize wewe Bwana unayemaliza mambo yote katika jina la Yesu.
Sante Baba, katika jina la Yesu. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu milele, sante Baba. Tazame Mungu, tazame Baba, tazame tena, tazame tena Baba, katika jina la Yesu.
Tumekuja kwenye madhabahu zako Mfalme Mungu wetu aliye hai, madhabahu zako zinapendeza kama nini.
Sante Mungu, sante Baba, katika jina la Yesu.
E Bwana wa majeshi, kutana na watu wako, jeshi lako la mbinguni lishuke kwa ajili ya watoto wako, liseme neno kwa ajili ya watoto wako, watabirie Bwana kila lolote wanalolitaka likafaulu katika jina la Yesu.
Tuna haja, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe Baba, tuna haja na wewe Baba, tuna haja na wewe Baba, tuna haja na wewe Baba. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, tumekukimbilia wewe.
Mungu wetu aliye Bwana na Mfalme, tunaomba Bwana, maombi haya kufikirie, naomba haya kufikirie Baba, katika uwepo wako katika jina la Yesu.
Tuko hapa Mungu, tuko hapa Baba, tuko hapa e Mungu, katika jina la Yesu.
Maana Bwana, eneo hili uliweka msalaba wako, hautupo Bwana kwa ajili ya kitu kingine.
Tutazame Mungu Baba Mfalme, zama watoto wako e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu uliye hai.
Baba, kanisa lako lina msalaba wako, na msalaba wako Baba, kila atakayeutazama pate ukombozi kwa ajili yake, kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya uchumi wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya jamaa zake, kwa ajili ya baba na mama, katika jina la Yesu.
Sante Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu. Sante Baba, sante katika jina la Yesu. Sante Baba mfalme wa amani, ninakushukuru Mungu, nasema asante katika jina la Yesu.
Sante Mungu wetu aliye hai. Baba, wapake mafuta ya hisopo yanayotoka kwako, mafuta yenye nguvu Baba, yasiyotengenezwa na mwanadamu, yanayotokana na wewe.
Oh, haleluya. Sante Baba mfalme. Haleluya. Sante Baba mfalme, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili ya kila mmoja.
Haleluya,
Amen.
Damu ya Yesu Kristo
haleluya.
Yes.
seme jambo kwa
Oh
Amen.
ajili ya mtu aliyeko hapa.
yes.
Amen.
Baba Mungu wetu aliye hai, damu ya
Haleluya.
Yes.
Yesu Kristo inanena mema kwa ajili ya watoto wako.
Amen. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema.
Mema.
Damu ya Yesu inanena.